Hello, karibu kwenye channel yangu ya Jikoni Raha. Leo hii nimekuandalia kitu ambacho kitakusaidia wewe unayeniangalia, kama sio wewe basi ni mke wako, rafiki yako, jirani yako au ndugu yako wa karibu ambaye anahangaika na jinsi ya kuondoa kitambi au tumbo liwe imetokana na uzazi au liwe imetokana na tu na vyakula tunavyokula na mtindo wa maisha tunaoishi. Nina furaha kwa sababu ninavyoenda kushirikisha ni vitu ambavyo nimekuwa nikifanya mimi mwenyewe na nimeona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo nikaamua ngoja niwashirikishe hata wewe au ndugu yako, rafiki yako anayehangaika na jinsi ya kuondoa kitambi na anataka arudie ile umbo alilokuwa nalo mwanzo au kupunguza nyama za pembeni na mgongoni. Mimi nimejifungua na miezi 3 na nimeanza kutumia hivi tunavyoenda kuonyesha. Ni mtoto alivyokuwa na miezi 2, lakini kuna mabadiliko makubwa sana unaweza ukaona. Tumbo langu la sasa hivi ni ila hapa, nitakuja kuupload picha za zamani na sasa hivi nilivyo, utaona kuna mabadiliko makubwa yametokea. Kwa hiyo nina imani hivi vitu vinafanya kazi. Tumbo la sasa hivi ni ila hapa, unaweza ukaona limepungua na nyama za pembeni unaweza ukaona na mgongoni zimepungua. Kwa hiyo nina imani kwamba hii vitu vinafanya kazi, na karibu ujaribu tu utaweza kupata mabadiliko makubwa na utaweza kuwa na umbo ambao unalitaka wewe. Kwa hiyo mimi nilivyojifungua nikakaa chini nikasema sasa inabidi nifanye kitu kwa ajili ya hili tumbo. Nikaperuzi kwenye vyanzo mbalimbali nikagundua kwamba tumbo nililonalo na nyama zinazoendelea kutoka za pembeni ni kwa ajili ya vyakula ninavyokula na mtindo wa maisha ninaoishi. Kwa hiyo nikaamua ikabidi nifanye. Nikagundua kwamba kitu cha kwanza ni kwamba vyakula tunavyokula kuhusu mafuta na sukari. Unakuta unanunua nyama au unamnunua kuku dukani. Yule kuku ukimchemsha huwa anatoa mafuta au nyama anatoa mafuta. Lakini wewe katika upikaji wako unataka uongezee mafuta mengine yaliyonunua kutoka dukani. Nikasema hiyo hapana. Kuhusu sukari namaanisha nini? Unanunua soda, unanunua juisi iliyotengenezwa kule dukani, wameshaongezea sukari mle ndani iliyokuwa na iliyo ambayo ni nyingi. Kwa hiyo nikasema na hiyo hapana, nikaanza kununua soda nikaanza kununua matunda, alafu natengeneza juisi mwenyewe tu na siongezi sukari. Kwa hiyo ndo kitu cha kwanza nilichobaini na nikafanya hivyo. Cha pili nikasema sasa nishakula sukari na nishakunywa sukari, nishakula na mafuta mengi hapo mwilini na yaondoaje? Ndo nikaja kugundua kuna michanganyiko unaweza ukaita kachumbari au unaweza ukaita mboga ya majani ambayo inaweza ikanisaidia mimi kuondokana na hili tumbo na hizi nyama zinazoning'inia pembeni. Kwa hiyo leo hii nitaenda kuonyesha mchanganyiko mmoja, lakini kuna michanganyiko mbalimbali nimekuwa nikitumia. Nia yangu ya kuonyesha hii michanganyiko yote ni kwa ajili kwamba wewe unaweza ukachagua ambayo inapatikana kwenye mazingira unaoishi. Mimi kawaida ninavyofanya kila siku ni kwamba nikiamka asubuhi nachemsha maji, na kunywa maji ya moto kwanza, nikimaliza nafanya mazoezi kidogo. Nitakuja kuonyesha kwenye video inayofuata mazoezi kidogo, na mazoezi hayo situmii kitu chochote cha kifaa cha mazoezi, ila nafanya mimi mwenyewe tu mazoezi, nitakuja kuyaonyesha. Baada ya hapo ule baadaye kidogo na kula hii michanganyiko naenda kuonyesha. Nakula and then kwenye chakula cha mchana iwe lunch au iwe dinner, naongezea pia mboga ya majani ambayo haijaiva. Hiyo vitu vyote vimecombine kunisaidia mimi kuondokana na hilo tumbo na hizo nyama zinazoning'inia. Kuona kushauri na wewe jaribu tu. Nina matumaini na nina imani kwamba utaweza kupata mafanikio makubwa kama ambavyo nimeyapata mimi. Kwa hiyo leo hii nina spinach. Hii spinach huwa nachanganya na pilipili hoho, nachanganya na tango, nachanganya na carrot, alafu nachanganya na nyanya. Hii ni moja tu, lakini kuna michanganyiko mingi ambayo wewe utachagua utatumia ipi. Alafu nachanganya na kitunguu. Baada ya hapo naweka limau au ndimu, vyovyote vile ambavyo wewe unaita. Kwa hiyo namiminia humu.
Naweka chumvi. Naweka chumvi, alafu nachanganya vizuri, alafu nakula. Kwamba hii naitumia kula tu, ambapo watu wengine mtu unapojisikia kwamba ukala biskuti au ukala andazi. Kwa hiyo mimi natumia michanganyiko hiyo kwa muda huo, natafuna hivyo, na hivi vitu vyote havijaiva. Na kwenye chakula huwa naweka mboga za majani ambazo hazijaiva, hata kama au nikiona kwamba hii mboga inabidi nichemshe, huwa napasha kidogo tu alafu nakula. Kwa hiyo nakushauri pia wewe, kama wewe haunyonyeshi, mimi huwa nakunywa maziwa, huwa nakunywa uji kwa sababu nanyonyesha. Mtoto anahitaji apate chakula. Kwa hiyo wewe ambaye haunyonyeshi, nakushauri kwamba ukiamka asubuhi unaweza kaanza na hayo maji yako ya moto, and then baada ya hapo, badala ya kunywa chai au uji au breakfast yoyote ambayo ina sukari au ina mafuta, wewe kula hii michanganyiko tu, kula hii mboga ya majani au kachumbari. Alafu baadaye fanya mazoezi ambayo nitakuonyesha video inayofuata. Alafu kwenye chakula jaribu kupunguza hayo mafuta, jaribu kupunguza hiyo sukari, jaribu kupunguza vyakula vya wanga. Utapata tu tumbo lako litatoka, na hilo tumbo ambalo unatamani litoke na shepu ambayo unatamani uwe nayo utakuwa nayo. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo nimekuwa nikifanya, na nitaendelea kuupload michanganyiko mbalimbali ambayo nimekuwa nikiitumia na mazoezi gani ambayo nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo ili kusudi usipitwe na chochote kile ambacho nitakuwa nakifanya mimi, na nitaendelea kuonyesha vitu gani naendelea kupungua, naendelea kufanyeje, jinsi ninavyoendelea kupungua. Kwa hiyo ili kusudi usiweze kupitwa na hivyo vitu, usubscribe ili kusudi upate kila nachokiweka kwenye hii channel nachokionyesha uweze kukipata. Na pia nakualika kwamba naomba ucomment kwamba kama wewe labda ulipungua, ulikuwa na tumbo liliisha, ulifanyaje, ulitumia nini? Tushirikishane tu tujue vitu gani tunavitumia na tuweze kujuliana hali unaendeleaje, tuone unapunguaje mtu. Alafu usisahau kulike. Ndio hivyo tu, karibu sana, karibu jikoni, na imani utapata mabadiliko makubwa kama ambavyo nimeyapata mimi. Karibu sana. Ya, ni nzuri.